Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha sadatu almustami'una alafadil. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi hadithihi ash-sharifa hinama rawa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istawsu bin-nisa'i khayra fa innahunna khuliqna min ad-dhil'i wa inna a'waja ma fi ad-dhil'i a'lah in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in tatruku lam yazal a'waj istawsu bin-nisa'i khayra. Muttafaqu alayhi. Mtume anasimulia katika hadithi anasema, hakikisheni ya kwamba mnawahusia wanawake na mazuri na yaliyokuwa bora katika dini yao na maisha yao ya dunia, kwani hakika ya wanawake wameumbwa kutokamana na kishipa au kutokamana na ubavu, na sehemu ya juu iliyopinda katika ubavu au na sehemu iliyopinda katika ubavu ipo juu. In dhahabta tuqimuhu, ukitoka kwenda kuifungua au kuikunjua au kuisimamisha sehemu hiyo ya ubavu, kasartahu, utamvunja mwanamke. Wa in tatruku lam yazal a'waj, na ukisema uiache hivyo hivyo, basi haitoacha sehemu hiyo kujipinda na kujipinda na tena. Istausu bin nisai khaira, wahusieni wanawake na mazuri. Hadithi hii inatufunza kitu kimoja. Mwanamke ni mtu wa kupewa wasia, mawaidha, kuelekezwa vyema katika vielelezo vilivyokuwa bora, pasi na kumuhusia na kumuaidh katika mawaidha mukhtalifati. Hakuna shaka mwanamke huyo utamvunja kipindi unataka kwenda kumuhusia kwa lazima. Ushamwona kapotea, sasa ndio unataka kwenda kumkamata kwa lazima, sasa we lazima uende hivi. Abadan. Kuna njia taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kumwelekeza na kumfahamisha, lakini ghafla ghafla tu utamvunja. Lakini ukisema umwache hivyo hivyo, atakuwa mbaya siku zote na atabadilika katika maisha yake ya dunia na ya dini, atakuwa si mzuri mbele ya Allah Jalla fi'ala. Kwa hiyo kuna haja kubwa wanaume kuwapa mawaidha na wasia wa kila wakati watoto wa kike ili kuweza kujenga wanawake bora katika ulimwengu wetu tunaoishi. Al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'bu tayyibin a'raqi. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.